Na msikilizaji, kwa muda huu utasikia bunge la Ulaya laijadili Tanzania.
My question is, are we still giving budget support to Tanzania? And if so, are we willing to stop it?
Swali langu ni kwamba bado tunaifadhili bajeti ya Tanzania, na kama ndivyo, tuko tayari kuisimamisha. Ni mbunge kutoka Ujerumani. Kwingineko, zoezi la kitaifa la ukusanyaji sahihi za kuunga mkono mpango wa maridhiano BBI lililopaswa kuanza leo nchini Kenya limeahirishwa. Na habari za hivi punde zinasema polisi nchini Uganda imethibitisha vifo vya watu 16 kutokana na machafuko yaliyozuka alasiri ya jana Jumatano kufuatia habari ya kukamatwa kwa mgombea urais Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Msikilizaji, tunaanzia hapa barani Ulaya ambapo kamati ya mambo ya nchi za nje ya Umoja wa Ulaya hii leo imekaa kikao ambapo pamoja na mambo mengine imejadili masuala kadha wa kadha, hususan swala la uchaguzi nchini Tanzania pamoja na madai ya ukiukwaji wa demokrasia, lakini pia hatua ya taifa hilo kutangaza kutokuwa na maradhi ya COVID-19. Baadhi ya wabunge kwenye kamati hiyo wameeleza kusikitishwa na kile walichokiita ulaghai kwenye uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa Oktoba uliompa ushindi Rais John Magufuli na kuibuka na hoja iwapo kuna umuhimu wa kuendelea kufadhili bajeti ya taifa hilo linalokiuka demokrasia. John Juma na taarifa hii.
Mbunge wa chama cha Christian Democratic Union CDU cha Ujerumani kilichopo kwenye kundi la chama cha European Peoples kwenye bunge la Ulaya, Michael Gahler amesema kile walichokishuhudia huko Tanzania kwenye uchaguzi mkuu kilikuwa ni ukiukwaji wa demokrasia ambao haujafanyika kwa mara ya kwanza. Amesema kwa mara ya mwisho alifuatilia kwa karibu akishirikiana na chama cha upinzani cha Chadema pamoja na vyama vingine vya upinzani ambao amedai kuwa walikabiliwa na shinikizo endelevu. Alinukuliwa akisema demokrasia imekuwa ikivurugwa kimfumo nchini Tanzania na kuongeza kuwa hata matokeo ya uchaguzi huo si ya kushangaza na kuongeza kuwa wapinzani walinyimwa uwanja sawa wa kisiasa. Kufuatia hali hiyo, Gahler akahoji kuhusiana na umuhimu wa kuendelea kuifadhili bajeti ya Tanzania.
My question is, are we still giving budget support to Tanzania?
Swali langu ni kwamba bado tuko tayari kuifadhili bajeti ya Tanzania?
Circumstances
Na kama sivyo, tuko tayari kusimamisha msaada?
that is behaving trusted
Katika mazingira kama haya, serikali kama hiyo haiwezi kuaminiwa kwa sababu wanaweza kutumia visivyo msaada tunaoutoa kuisaidia bajeti.
that we if we still
Nadhani kama bado tunaendelea kutoa msaada wa kibajeti, tutalazimika kutoa kutumia njia tofauti tunazoweza kuamini.
to aid through channels where we can trust.
Kauli kama hiyo imeungwa mkono na baadhi ya wabunge wa bunge hilo wakihoji iwapo bado kuna umuhimu wa kuendelea kusaidia mataifa ambayo wanaona yanakiuka demokrasia. Pamoja na masuala ya uchaguzi, kamati hiyo pia ilijadili suala la maradhi ya COVID-19, hasa kwa kuzingatia kwamba mwezi Septemba mwaka huu mwenyekiti wa Baraza la Ulaya Charles Michel aliahidi kutoa euro milioni 27 za kuisaidia Tanzania kukabiliana na athari za COVID-19, akihoji vigezo vilivyotumika kwa Tanzania kufaidika na misaada hiyo wakati serikali ilikwisha tangaza taifa hilo halina maradhi hayo.
Because the regime in Dar es Salaam has announced that apparently the country is corona free. The government
Kwa sababu serikali ya Tanzania imesema kwa sasa taifa hilo halina korona. Serikali ya Tanzania imekataa kutoa takwimu za COVID-19. Serikali ya Tanzania imekataa kufuata miongozo ya WHO na kutangaza kwamba siku 3 za maombi zimeliepusha taifa hilo na janga la korona. Kwa hiyo hili mnalionaje? Na je, ujumbe wa Ulaya umezungumzia masuala haya?
So what's your take on this? Has the EU delegation addressed these issues?
Walihitimisha kwa kusema kuwa wanayajadili masuala haya kwa sababu Umoja wa Ulaya umejizatiti kwa kuhakikisha wanakabiliana na mambo yasiyokubalika nchini humo, na kusema wangependa kusisitiza kwamba ujumbe wa umoja huo ulioko nchini Tanzania una wajibu wa kuunga mkono wale wote wanaoonyesha ujasiri katika kutetea haki za binadamu na kupigania maadili yanayopewa kipaumbele kikubwa na Umoja wa Ulaya.
Ni John Juma na bunge la Ulaya na siasa za Tanzania. Zoezi la kitaifa nchini Kenya la ukusanyaji sahihi za kuunga mkono mpango wa maridhiano ama BBI uliostahili kuanza leo umeahirishwa baada ya sekretariat ya mpango wenyewe kudai kuwa mswada huo utachapishwa leo usiku. Kambi ya upande wa makamu wa rais William Ruto umefurahia hatua hiyo baada ya kuibua masuala tata kwenye mpango wa BBI. Shisia Wasilwa anaeleza zaidi.
Hatua hiyo inajiri baada ya Rais Kenyatta na makamu wake William Ruto kufanya kikao cha saa 3 Jumatano jioni kuhusu mpango mzima wa BBI. Aidha, ripoti zinadai kuwa rais alifanya kikao na makundi mbalimbali ya kidini ambayo yameelezea wasiwasi wao iwapo ripoti hiyo itapitishwa jinsi ilivyo, kwani italigawanya taifa zaidi ya kuliunganisha. Baada ya mkutano na rais, makamu wake Ruto alichapisha kwenye mtandao wake wa Twitter kuwa pana haja ya kuupinga mpango wa BBI iwapo pana uwezekano wa kuutafuta uwiano ili kila mmoja awe mshindi. Kanisa Katoliki pamoja na Ruto wamejitokeza kuukosoa mpango huo, wakivitaja vipengee vya kubuniwa kwa baraza la maafisa wa polisi, kuhusishwa kwa wanasiasa kusimamia bodi ya uchaguzi pamoja na bodi huru ya kuchunguza maafisa wa idara ya mahakama kwa masuala yenye utata. Ruto alielezea wasiwasi wake wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo mwezi uliopita.
Mnasema tuongee mambo ya viongozi ama tuongee mambo ya wananchi?
Hata hivyo, wenye viti wawili wa sekretariati inayovijumuisha vyama vya Jubilee na ODM wametaja kuwa hatua ya kuahirisha mpango wa ukusanyaji wa sahihi imechangiwa na kucheleweshwa kuchapishwa kwa mswada wa marekebisho ya katiba. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Dennis Waweru na Junet Mohamed wamesema kuwa mswada huo utachapishwa baadaye usiku. Raila Odinga, mmoja wa waasisi wakuu wa mpango wa BBI, alinukuliwa Jumatatu akisema kuwa mpango wa ukusanyaji sahihi ungezinduliwa leo na Rais Kenyatta. Huku Rais Kenyatta akiitisha uwiano, mwenzake Raila anashikilia kuwa ripoti hiyo imekamilika jinsi ilivyo.
We want that exercise to be done as quickly as possible so that the matter can then be handed over to the Electoral Commission,
Tunataka zoezi hilo lifanyike haraka iwezekanavyo ili bodi ya uchaguzi ikachukua usukani, kisha tuelekee kwenye awamu nyingine ambayo ni kura ya maoni.
and then we move towards the referendum.
Aidha, makundi ya kidini yamekosoa pendekezo la kumpa rais mamlaka ya kumteua waziri mkuu na manaibu wake wawili, wakisema kuwa hatua hiyo inalenga kuunda utawala wa kidikteta. Duru zinaeleza kuwa Rais Kenyatta alishauriwa na viongozi wa makundi ya kidini kushirikiana na makamu wake ili kuepusha taifa kutumbukia kwenye dimbwi la maangamizi. Ruto ameonekana kutengwa kwenye mazungumzo ya BBI, hali inayoibua maswali kuhusu uhusiano wake na rais. Makundi hayo ya kidini yametoa wito wa kuongezwa kwa muda wa kujadili na kuipiga msasa ripoti hiyo. Haijulikani mazungumzo ya uwiano yatachukua muda gani, huku Wakenya wengi wakisubiri kusoma ripoti yenyewe. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo amefanya ziara yake ya kwanza katika makazi ya walowezi wa Kiyahudi kwenye ukingo wa Magharibi